Kituo cha watoto cha Anita imeandaa warsha maalum ya ulinzi wa watoto kwa lengo la kukuza usalama, haki na ustawi wa watoto katika jamii. Warsha hiyo imewakutanisha viongozi wa eneo hilo, maafisa wa utawala, walimu, wataalamu wa ustawi wa watoto, waendeshaji bodaboda, viongozi wa kidini na wananchi kwa ujumla. Washirika wamejadili mbinu bora za kulinda watoto, kubaini mapema ishara za unyanyasaji na jinsi ya kuunda mazingira salama na rafiki kwa watoto kukua.
Tumekuwa na wakati mzuri wa kualika community members ili kuwaelimisha kuhusu child protection mechanisms na pia kuwaelimisha kuhusu the Children Act rights, na pia kuelezea na kuwaelimisha kuhusu foster care, na wamejifunza mambo mengi. Tumeelimisha our community members kuhusu foster care, na wengi wao wamependa jinsi ambavyo wengine walifikiria ya kwamba ni kitu ambacho ni kigumu sana kufanya, lakini tumewaelimisha na tukaona ya kwamba they have embraced the idea, na wengi wametamani hata kukuwa foster carers, na tunashukuru.
Mwakilishi wa wadi ya Oloolua Eligor amepinga vikali hatua ya kufunga makao ya watoto, akisema kuwa kufanya hivyo kutaleta matatizo makubwa zaidi kwa watoto na jamii kwa ujumla. Gor amesema kuwa badala ya kuyafunga makao hayo, yanapaswa kuboreshwa na kupewa rasilimali za kutosha ili kutoa huduma bora za malezi, ulinzi na msaada kwa watoto wanaishi katika mazingira magumu.
Before you make any law, what you need to do is to do public participation. Go round to the communities, ask them, are you okay with us closing children's homes? Let them say yes or no. The bigger number yenye itaweka uamuzi, kama ni no, then don't force it. Because today you have closed it. Chief, wewe una act under sheria ya rais. Umesema fungeni, tumefunga. Hao watoto wanaenda wapi? Uhalifu itakuwa zaidi, ukahaba itakuwa zaidi, tutaongeza zaidi ya ile iko, kwa sababu huyu mtoto ni desperate, amepatana na mtu, amemtia mimba, she's out there, suicidal itafanyika, watoto watadampiwa kwa mapipa, tutafanya hii nchi kuwe worse than the way it is. I'm not advocating for that.
Swala la usalama wa watoto kwenye mitandao ya kijamii limeelezwa kuwa la kutamaushwa sana, hasa sasa wanapowapa watoto simu bila udhibiti au kuhusisha watoto kwenye vitendo visivyokubalika. Afisa wa watoto Cynthia Bongo amesema ameshuhudia kisa cha kusikitisha ambapo mzazi alimshirikisha mtoto wake kwenye masuala yasiyo ya kimaadili kupitia mitandao.
But right now, a child who is 2 years old, a toddler who is 9 months old, anapewa tab. Unanielewa? And unfortunately, it's not going to stop. In fact, it's going to get bad and worse. So it all goes down to us. How do we do it? And unfortunately, or fortunately, do you know we have parents who abuse their kids and subject their kids to sexual abuse so that they can get money? I recently handled a case of the same nature. Mama ndo anatumia mtoto kufanya vituko.
Waliohudhuria warsha hiyo wamekubali kupigania haki za mtoto na kutekeleza kwa vitendo mikakati ya kuhakikisha watoto wanakuwa salama na wanalelewa kwa upendo na uangalizi unaostahili.
Wale wenzangu walio mahali kama hapa Oloolua, namba zenu zijulikane kila mahali, hata usikose usinyimane namba zako, maana pia hiyo ndio njia moja. Networking is the best thing.
Tutakuja ku welcome hiyo mambo ya
Foster care.
na Mungu wetu atakubariki na abariki wale wengine mnafanya kazi nao.
Unajua kuna wengine saa hii wanaogopanga, wanasikia mahali mtoto anateswa na wanaogopa. Mi naomba kama umepata mahali mtoto anateswa, wewe kama utapata namba yangu, we nipigie, hizo zingine niachie.
Kutoka kwenye kituo cha watoto cha Anita Oloolua, jina langu ni Kevin Keitany.